Timu inachezaje ndugu yangu? Usilie mwanaume, usilie. Nini ambacho kinafanya mfungo mara sita? Nini kibaya kipungua?
Yaani unakuta timu inacheza haiwezi kupambana mpaka itanguliwe goli yani. Hapa kuna shida gani kati ya viongozi na wachezaji? Inakuwaje wachezaji wakiingia kipindi cha kwanza wana relax, baada ya kufungwa goli unaona kabisa wanahangaika. Hapa kuna shida gani? Hapa kuna shida gani?
Wewe unafikiri kuna shida gani? Wewe unavyoona shida nini labda? Shida yako ni nini ndugu yangu? Wewe unaona shida nini kwa Simba? Mnafunga mara sita, nini shida?
Shida viongozi wawe serious na wachezaji. Mechi za Yanga viongozi wawe serious na wachezaji.
Hawapo serious viongozi.
Wachezaji wanaonekana hawana uchungu na timu kwa sababu haiwezekani unaingia uwanjani yani kama umepata goli 10 wakati hauna goli hata moja. Unacheza kama vile goli 10 hauna goli hata moja. Unafungwa goli ndio unaanza kuhangaika. Eh? Angalia kipindi cha kwanza Simba. Unaona kabisa wachezaji hawapambani. Wachezaji hawahangaiki. Wachezaji ni kama vile
Kwa hiyo viongozi waongee na wachezaji wa Simba, si ndio? Usilie baba, wewe mwanaume. Nini mfanye? Nini mfanye? Fanye kitu gani?
huyo ndo amepigwa kichwani.
Viongozi wafanye nini viongozi?
Viongozi waongee na wachezaji.
Waongee nao nini?
Waijue thamani ya nembo ya Simba. Natakiwa nembo waijue thamani yake wachezaji wa Simba. Waijue pambanie vipi kupata matokeo. Kwa sababu haiwezekani Simba mara 6 mfululizo, Yanga mara 6 mfululizo ndio wanafunga sisi tu, inawezekana hivi? Hata sare hatupati. Angalia Simba kipindi cha kwanza, angalia Simba kipindi cha pili. Hawachezi mpira mpaka wafungwe goli. Inakuwaje? Shida nini hapa viongozi? Watu waambie ukweli, kuna nini hapa? Kuna siri gani hapa? Kuna wachezaji hawapambani mpaka afungwe goli na kwenye kuwaje? Sisi tunaumia mno, mioyo yote inaumia. Haya, hata nguvu ya kutembea mimi hapa sina. Nguvu ya kutembea sina. Wao wanakaa kwenye magari wanaondoka. Sisi nguvu ya kutembea hatuna hapa sasa hivi. Unakwenda nyumbani kusema nini? Tumitamba tukasema timu nzuri. Haya, kumbe wachezaji hawaandaliwi. Hawapewi maneno ya ukali. Wachezaji hawakarikiwi, wanaachwa tu. Mechi ya Yanga, mechi ya Yanga. Hapa kuna nini hapa? Sisi tunateseka mno. Wewe mara 6 mfululizo unafungwaje na mtu mmoja? Mara 6 mfululizo unafungwaje? Yaani haiwezekani mechi za kimataifa viongozi wanakutana. Mechi kama hizo hawakutani kwa sababu gani? Mbona tunateseka sana kama hivi na kuwaje? Au tunakimbizana? Sisi hatuelewi. Wanatuchanganya sisi. Wanatutetea mauzauza. Wanatutetea mauzauza. Mechi kama Yanga mara 6 mtandao kwenda kufunga mara 6 mfululizo. Mara 6 hata sare haupati. Inakuwaje hapo? Wewe kama mwandishi inakuwaje? Mara 6 mfululizo inakuwaje?
Yanga wamewazidi nini Yanga? Yanga wanawazidi wapi?
Hakuna viongozi wako serious na mechi kama hizi. Viongozi wako serious. Haiwezekani mechi za kimataifa tuna perform vizuri, mechi za nyumbani kama hizi za Azam na Yanga na tushinde kwa sababu gani? Kwa nini tushinde sisi? Watu waambie ukweli, kuna nini hapa? Hakuna zeshe inachezeka hapa sisi. Hao wanauza mechi. Watu waambie ukweli. Kama kuna mtu anawaambia uzeni mechi, watu waambie kama sisi tunauza mechi, tusije uwanjani. Angalia jezi nzuri. Wametoa jezi nzuri. Mashabiki tumeitikia. Angalia timu inachokifanya sasa. Wachezaji hawaeleweki kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wanaeleweka baada ya kufunga goli.
Itafika muda na nyinyi mtashinda kaka.
Kwa staili hatuwezi kushinda, kwa staili hatuwezi kushinda. Kwa staili hatuwezi kushinda, hatuwezi kushinda. Kwa viongozi hatuwezi kushinda hata siku moja. Hawako serious, naona kabisa hawako serious na mechi za Yanga, hawako serious. Huyu ni mtani. Anapokufunga ni historia.